Jina yangu ni Mbappe, The People's Changamwe Forum. Nasema hivi, mambo ya Migingo. Number one, Migingo ilikuwa ya Wakenya kutoka independence mpaka 2008. After post election ndiye Kibaki alielewana na Museveni wakanyakua Migingo kulipa Museveni ile kazi alifanya. Sasa mimi nasema hivi, wale watu wa Migingo, kuna watu walikula samaki mbichi, wanasikwa, machifu wanasikwa, wakipelekwa Uganda, wanaenda kuteswa Uganda. Nashukuru Ruto amemaliza hiyo mambo. Sasa hiyo ni shukrani kubwa kwa rais wa taifa ya Kenya, kwa sababu Wajaluo na wengine ndani ya Migingo wameteseka miaka nyingi sana, na wenye walileta hiyo kitu ni wale wale watu wa Mount Kenya.
Mbappe, na uone kama inaweza kuwa ndio njia nzuri sana Ruto anatumia kucapture akili za nyinyi ili muone Ruto amefanya njia nzuri, mpigie kura 2027 pengine.
Mambo ya Migingo na kura ni mambo mawili tofauti. Ikifika kura watu watadecide. Sisi hatubebi akili ya mwingine. Tunarudi kwa Sifuna. Ndani ya ODM, ODM is a democratic party na wana advocate mambo ya democracy, na kwa democracy watu wanapisana maneno. Sifuna anauliza zile 10 points agenda ulienda nayo pale, ngapi imetimizwa? Kama hakuna, basi haina haja mkae huko. Sasa wewe unasema ati Sifuna aende nyumbani. Aende nyumbani kwa sababu ameuliza zile maktaba, kwa sababu yeye ndiye alisign any document, zile authentic document yeye ndiye alisign, akajua kati ya UDA na ODM maelewano ni hii na hii na hii. Ni lazima tuambie kama ijafanywa, tukae tukijua ijafanywa. Wewe unasema Sifuna apelekwe nyumbani. Chama ya ODM, mimi nawaambia for free, chama ya ODM ni chama ya kila kabila, si ya Wajaluo peke yao. Na
Mheshimiwa Spika, nataka nimuulize kiongozi Mbappe, amesema ya kwamba every authentic document na Sifuna na kwamba anafaa kusaini, na anamuuliza, anasema ya kwamba anauliza zile ajenda ambazo kwamba alikubaliana mpaka sasa hazijaidhinishwa ama ni ngapi zime implemented. My question is, kwani walikuwa wamewekeana duration of time kwa wamekifikia hapa wala walikuwa wamefanya hiyo kazi? La pili, umezungumzia masuala ya Migingo ukasema kwamba ni Kibaki ndiye kwamba alitoa ile kufidia kupata pesa rais wa kule kwa kazi aliyofanya, ni kazi gani? Thank you.
Kama nitakueleza, ijapokuwa time hakuna, hiyo siwezi jibu hiyo because of time.
Ninakuruhusu.
Umeniruhusu? During mambo ya kura 208 kura, police brutality ilifanywa Kisumu na kuna mapolisi kutoka Uganda waliua Wajaluo. Are you aware? Nani aliwapa authority ya kukuja? Ni rais yao. Wao, rais ya Kenya anaweza uamuru polisi wa Kenya aende apige watu Uganda kama hakuna cooperation between those two people? Sasa walisign deal yao na deal yao ilikamilika, na asante yao ilikuwa ni hiyo Migingo. Ruto ameregesa, asante sana. Sasa narudi kwa namalizia mambo ya Sifuna. Watu wa ODM tukue watu wa ukweli. Chama ya ODM si ya Mjaluo wala si ya Mluya, ni ya Wakenya wote. Wenye wanashangilia ati Sifuna aende, ukimchunguza kabisa, yeye alipigia Ruto kura. Yeye ni ODM kwa jina, lakini kwa matendo yuko UDA. Ndio wana celebrate ya kwamba yule jamaa aende. Sisi tunawaona. Hata kuna watu wengine
One more seat. Mheshimiwa kutoka Budalangi, Melvin.